Kuna wengine leo una eneo zuri unashindwa kulitembelea, una eneo zuri una hofu ya kufika. Mwingine umepoteza nguvu zako, umeshirikiana na mtu kuwekeza, amejenga msingi umefika, amemaliza jengo, wewe umeondolewa pale. Hata kama uliingia pale bila ndoa, mfano mmeishi bila ndoa, lakini lazima una haki pale. Msingi, kuanzia msingi, mawazo yako yapo pale. Yeye alitoa fedha, wewe ulitoa mawazo. Kwa nini mpaka serikali inasema hapana, angaliwe na huyu mtu? Wanajua kuna mtu anayewekeza kwa mawazo kuliko fedha. Kwa hiyo kuna mahali mawazo yako yametoa hisa, yapate hisa. Unatembea una ramani kijijini, huwezi kurudi kwa sababu wote uliowaacha sasa hivi wengine wamezeeka, wengine wamekuwa wazee wa mtaa, wengine sasa hivi wanashinda msikitini wanacheza bao, wazee wenzio. Wewe unarudi kwa staili gani? Tukomae hapa hapa mpaka tubebe haki zetu. Lazima tutamiliki Dar es Salaam.
Amina.
Nasema lazima, haki yako iko Dar es Salaam. Anasema mwenye haki huokolewa katika dhiki na mtu muovu ataingia badala yake. Yaani wewe mwenye haki lazima uokolewe katika dhiki. Hatuna injili ya kutiana moyo. Hatuna injili ya kupamba pambana tu uondoke urudi umechoka.